Nikukaribishe katika kipindi chetu cha muziki cha siku ya leo. Napenda nikufundishe wimbo wa Karibu Zaidi na Wewe. Karibu zaidi Mungu wangu, karibu na wewe Bwana wangu, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Okay, sasa ninachokifanya hii hapa ni ufunguo wa G major. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Kwa maana ya do re mi fa sol la ti do, do re mi fa sol la ti do. Siri ya kuweza kupiga nyimbo za tense ni kuzifahamu tonic solfa vizuri. Ukifahamu mizunguko yote ya tonic solfa itakusaidia kuweza kupita na mizunguko yote ya kwenye tenzi bila shida yoyote. Sasa naanza ka, kumbuka hii ni namba moja. Hii hapa namba moja do. Hii hapa ambayo noti yake inakuwa ni do mi so, do mi so. Ndio hii hapa. Do do mi so, do mi so, do mi so. Kwa hiyo hapa hapo hapo, hizi ni inversion tofauti tofauti za G major. Hii ndio namba moja yetu hii hapa. Kwa unapoanza karibu na wewe, niko hapa sasa. This is the second inversion. Hii is first inversion, second, this is third. Okay, first, second, third. Kwa hiyo kwenye third inversion ndio naanza kupiga ka. Sasa ninachokifanya kabla sijakamata hii namna ya kuiapproach hii chord ya ka, naanzia kwenye do re, yani moja mbili, alafu ni kama nafanya grace note kwa mbali. Umeona? Karibu dominant 7 na flat 6, this is 6 then na flat. La wewe. Umeona? Karibu zaidi. Alafu Mungu wangu. Hii ni D major ambayo namba 5. Naipiga D7 pale, nafyatua pale. Karibu zaidi Bwana wangu. Sasa si unaweza ukapiga hii do ya juu siku zote, au ukaifanya ikawa diminished pale siku zote, Siku zote karibu na hii ni major 2, manake hii namba mbili naifanya kuwa major, ambayo inakuwa manake major ya namba mbili ni A major. Ni passing chord hii ya kwenda kwenye tano. Karibu zaidi Mungu wangu, siku zote niwe karibu karibu zaidi. Flat 6. God bless you kwa kunisikiliza. Kama umekuwa interested na session hii, unaweza kunitafuta kwa namba ya simu 0621029725 tuka arrange session kwa ajili yako. God bless you. Bye bye.